Kuna wengine wanasema kuna changamoto, mikopo ina ugumu, hawakopeshi serikali. Nyie mmepataje mpaka mmepata huo mkopo? Mmehonga au mmefanyaje?
Kwa kweli hatujahonga. Cha msingi wa kina mama ni kujiamini, kujithamini na kujitambua. Utaweza kukopa na kurejesha kwa wakati bila usumbufu.
Asanteni sana, hongereni sana, lakini natoe wito tu kwamba na wakina mama wengine waendelee kukopa. Mfuko wa Mama Samia upo, 10% zipo katika halmashauri, vigezo vinazingatiwa. Kwa hiyo tuwaombe tu akina mama, sababu tunatembelea mabanda haya na wajasiriamali ni wengi, na hivi ndio ni vigezo peke yake vinamsababisha mtu akope, na hao wakaguzi watakuja kukagua, wataangalia kwamba kama mnafuga kuku wakute kuku, kama mna miradi mingine yoyote ionekane. Kwa hiyo mkopo sasa hivi tena mkopo umeboreshwa sana, watu wanakopa mpaka milioni 100, ni mradi wewe mwenyewe utakapokuwa umejipanga na andiko lako, lakini hatuwezi kukukopesha kwa sababu ukawa labda unauza vitumbua tukasema tutakukopesha milioni 100, hautaweza kurudisha. Andika mradi mkubwa unayefanana na thamani ya fedha hiyo ya milioni 100, lakini kama ni milioni 10, milioni 5 utapata kadri ya wewe mwenyewe utakapokuwa umeandika andiko. Lakini mikopo ni rahisi, fateni masharti. Kama wenzenu wameweza kukopa mara tatu na wanarudisha, na nyinyi mjiunge, mthubutu.
Vyeti vya elimu ikiwa ni cheti cha darasa la saba, living ama vyeti vya sekondari form 4 na form 6, kadi ya bima ya afya, kadi ya mpiga kura, namba ya utambulisho wa mlipa kodi, pasipoti ama kitambulisho cha mzazi baba au mama cha NIDA. Hivyo tunatakiwa tufike tujisajili mapema ili tupate huduma muhimu, sio pale tunapokwama ndio tunaanza kuhangaika. Hapana. Karibuni sana. Na ofisi ya NIDA ipo ndani ya jengo la halmashauri ya wilaya ya Itigi. Hivyo mnakaribishwa wale wenye uhitaji, wenye maulizo, hajaelewa, ana shida, afike tuweze kumhudumia.
Asante sana. Nafikiri ndugu zangu wananchi, NIDA sasa hivi sio tena Manyoni. NIDA unapata kwenye jengo la halmashauri karibu na ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri. Ofisi yao ndio iko jirani sana pale. Kwa hiyo sasa hivi badala ya safari ya kwenda Manyoni, sasa hivi huduma imesogezwa karibu. Mama Samia oye! Mitano tena kwa Mama Samia.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wawakilishi kutoka NMB Bank na tuko hapa mbele yenu leo tukiwa na bidhaa zetu mbalimbali. Najua kwa sababu ya muda hatutamaliza kuzielezea zote, lakini tunatoa huduma ya account, tunatoa huduma pia ya kuboresha akaunti za watu wote ambao wanakuwa na akaunti na sisi NMB. Pia zaidi ya yote, pia tuna huduma pia ya mikopo. Kama yoyote mjasiriamali ataguswa, anaweza kusogea hapa tukampa maelezo kuhusu huduma ya mikopo.